Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ndugu ambao mnanifuatilia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi, naomba niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na anayesema nanyi katika siku ya leo ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgali, Mwanza. Na ninapenda kumshukuru Mungu ambaye ametusaidia kwa ajili ya kutubariki na kutupa siku mpya ya leo. Na maandiko yanasema kwamba kila siku anazo rehema mpya, maana maandiko yanasema rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Na kwa sababu hiyo kuna neno jipya tena kwa ajili ya leo ambalo naomba Mungu akujalie kulipokea na liweze kuwa na maana sana kwenye maisha yako. Naomba ufungue katika kitabu cha Kutoka sura ya 16, tutasoma mstari wa 13 mpaka wa 21. Biblia inasema, ikawa wakati wa jioni kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichovingiringana kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Maana hawakukijua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho, kila mtu kama ulaji wake ulivyo, kichwa pishi, kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Na walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana. Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Na hapo jua lilipokuwa ni kali, kikayeyuka. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Haleluya. Nataka watu wa Mungu niwaambie neno ambalo ni muhimu sana kulijua na kulizingatia kila siku. Neno ambalo nasema tunahitaji neema ya Mungu kwa upya kila siku, au kwa lugha nyingine tunamuhitaji Mungu kwa upya kila siku. Tunamuhitaji Mungu kwa upya kila siku. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Jambo hili tulilosoma sasa hivi kwa habari ya chakula Mungu alichowapa wana wa Israeli asubuhi, mwandishi wa Zaburi anasema hicho ndicho chakula cha mbinguni, kinaitwa nafaka ya mbinguni. Mungu aliwapa nafaka ya mbinguni katika kitabu cha Zaburi. Tena anaongeza kusema watu wakala chakula cha mashujaa. Chakula cha mashujaa. Mashujaa wanaotajwa haikuwafafanua vizuri Biblia, lakini nahisi labda inamaanisha malaika wa mbinguni. Kama malaika wanakula chakula, basi hicho ndicho chakula wanachokula, kinachoitwa chakula cha mashujaa ambacho watu walikula na kinaitwa nafaka ya mbinguni. Chakula hiki Mungu aliamua kuwapa wana wa Israeli walipokuwa safarini wakitoka katika nchi ya Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani, nchi ambayo Baba wa mbinguni alikuwa amewaahidi tangu baba zao kwamba hiyo ndiyo nchi ambayo atawapa. Kwa hiyo wana wa Israeli wakasafiri jangwani kwa muda mrefu sana, wakafika mahali fulani wakawa hawana chakula, kwa sababu bila shaka kile walichochukua kwa haraka haraka kule Misri kilikuwa kimekwisha kuishia. Wakawa wana shida kubwa sana, wakawa wanashindwa wale nini. Kwa hiyo na kawaida yao walikuwa wakipenda kunung'unika, kwa hiyo wakanung'unika. Waliponung'unika, Mungu akawaletea kitu ambacho walikula wakasaza, chakula ambacho kiliitwa kware. Kila jioni kuna kware wanakuja wanakula, na Mungu akamwambia kila jioni mtakula nyama, asubuhi mtakula mkate. Sasa Mungu akawa anawaletea kware kila jioni. Kware wanakuja kwenye kituo chao wanakula nyama, halafu asubuhi kukicha kuna anguka kwenye ardhi inayozunguka kituo chao kitu ambacho hawakujua ni kitu gani, lakini wao baadaye wakakiita mana. Chakula hicho walikila, kilikuwa kinaitwa chakula cha mbinguni, nafaka ya mbinguni, chakula cha mashujaa. Wakala chakula kile, lakini Mungu akawapa utaratibu ambao ndio somo langu la asubuhi ya leo. Akawaambia namna ya kula chakula hiki, mtaokota kile kinachoendana na siku hiyo na msizidishe. Kila mtu anatakiwa ale pishi moja. Kumtaokota idadi ya pishi zinazoendana na idadi ya wanafamilia, kila familia au kila hema. Pishi za chakula hicho mtakazookota kitaendana na idadi yenu, kila moja ale pishi moja. Siku ya kwanza wakaokota zaidi wengine na wengine pungufu. Waliokota zaidi walipokwenda kupima kwenye pishi wakashangaa kimeendana na familia zao, na waliokota kidogo wakajikuta nao hakuna aliyepungukiwa, wamekuta pishi imejaa kwa kila mtu. Jambo hilo likawa la kushangaza, lakini watu wengine hawakupenda kumsikiliza Musa, wakaenda wakaokota kingi sana. Lengo lao wabakize cha kesho, wakabakiza cha kesho. Walipobakiza asubuhi kuja kukiangalia, kimeingiwa mabuu na kinatoa uvundo, kimeoza. Musa akakasirika sana, kwa nini hamkusikia sauti ya Mungu? Mungu alisema mle malize, mle mchukue kinachotosha kuwashibisha kwa siku, mkisha kila malize, msibakize cha kesho. Maandiko anasema kikaoza kile walichojaribu kubakiza kwa ajili ya kesho. Na ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Kwa muda huu mfupi, nataka kuzungumza na wewe kuhusu umuhimu wa kumhitaji Mungu kila siku. Huwezi kutembea na neema ya Mungu ya jana ikakusaidia leo, kwa sababu changamoto za leo ni nyingine, utakaokutana nao leo ni wengine. Wakati mwingine majaribu ya leo ni mengine. Lakini si hivyo tu, wajibu ambao Mungu anataka utende leo ni mwingine. Mafunuo ambayo Mungu anataka utembee nayo kwa siku ni mengine. Kitu ambacho Mungu anataka utende ukamilishe kwa leo katika utumishi wake ni mwingine, ni kitu kingine kabisa. Wakati mwingine si cha jana. Assignment ya kimungu ya leo si lazima iwe ile ya jana. Kuni lazima uhitaji Mungu kwa leo, kila siku muhitaji upya. Huwezi kuishi kwa upako wa jana.
Upako wa jana unaweza usikusaidie leo, kwa sababu ukubwa wa kazi Mungu atakayokupatia kufanya leo inawezekana usiwe ni ule wa jana. Inawezekana uhitaji ambao Mungu atataka uhudumie leo ni tofauti na ule uhitaji ambao ulihudumia jana. Yawezekana changamoto ambazo unatakiwa uzivuke
Leo sio zile za jana, sio za mwaka uliopita, ni zingine. Inawezekana baraka ambayo Mungu anataka akubariki leo ni kiwango kingine cha baraka, wala sio kiwango cha jana, kwa maana ya wakati uliopita, mwaka jana, mwaka juzi na miaka iliyotangulia. Kwa hiyo yawezekana aina ya mafunuo unahitaji mafunuo yasiyo kama yale ya jana. Unahitaji nyongeza, kiwango kipya cha mafunuo. Kuna lazima moyo wako unyenyekeshe kwa Mungu, ya kwamba Mungu aseme na wewe kwa leo. Mungu akupe dira ya leo. Mungu akupe maelekezo ya leo. Mungu akupe nguvu ya leo. Mungu akupe ufunuo wa leo. Mungu akupe neema ya leo. Mungu akupake mafuta ya leo. Na hicho ndicho ambacho wengi sana wakati mwingine tunakikosa, kwa sababu tunapenda kuwa na hali fulani ya mazoea. Tunapenda kudhani tulivyoweza jana na leo tutaviweza pia, na njia tuliyotumia jana tunapenda kudhani twaweza kutumia njia hiyo hiyo tukaweza, kwa sababu ni kama jambo linafanana. Wakati mwingine tunadhani kwamba jaribu la leo kwa sababu linafanania kama la mwaka jana, twaweza kulivuka kwa mbinu ile ile ya mwaka jana. Kumbe saa ingine mtego uliopo nyuma yake ambao shetani ameweka mbele yetu pengine ni tofauti na yule mwaka jana, ule wa mwaka jana. Kuna kitu kimeongezeka ambacho ni tofauti na kile cha mwaka jana. Kwa tunahitaji neema nyingine ya kiwango kipya cha siku ya leo, na mimi ndio ufunuo ambao unataka ukamate katika siku ya leo. Na Mungu akikutia nguvu, uwe na bidii ya kutoogopa kuamka na kumtaka Mungu upya. Uwe na bidii ya kuamka na kumwambia Mungu, leo tena na kuhitaji, leo tena niongoze. Mwambie Mungu niongoze, usiende kwa sababu jana alikuongoza ukarudi salama na ukavuka salama, ukadhani ni hivyo hivyo tena. Leo mwambie Yesu, tembea pamoja na mimi tena. Mwambie Yesu, simama upande wangu. Ukienda katika hoja zozote zile, katika makabiliano yoyote ya maneno au mengineyo, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kuzungumza leo. Usifikiri utazungumza kama ulivyozungumza jana,
kwa sababu jana Mungu alizungumza na jana Mungu alikutumia kuongea. Jana Mungu alikupa hekima ya jana, hekima ya mwaka jana, ya mwaka juzi, ukadhani utatembea na kama hiyo hiyo, utasema kama ulivyosema mwaka juzi. Leo unahitaji kusema katika neema ya kiwango kipya. Hata kama ungesema maneno yale yale, lakini hayahitaji mafuta ya jana, yanahitaji mafuta ya leo. Yanaweza kuhitaji utisho wa leo. Mungu anaweza kukuvika utisho ambao mwaka jana ulikuwako juu yako na watu wakakuheshimu, lakini ukidhani utisho ule uko bado leo, utajidanganya. Inaweza usiwepo leo, upate utisho na wa kuheshimu leo, wa kuogope leo, wa kutii leo. Unahitaji tena kufunikwa na utisho wa leo. Mungu akuvike utisho kwa siku ya leo. Mungu akupe neema kwa siku ya leo. Na ndio maombi yangu kwa ajili yako mbele za Mungu, kwamba Mungu akusaidie katika siku ya leo kumhitaji Mungu kwa upya, kukutana neema yake kwa upya, kutumiwa na Mungu kwa kiwango kipya, kumwomba Mungu kwa maombi ya kiwango kipya, kujifunza mbele za Mungu neno lake kwa upya. Ukiishi maisha kwa sababu ulienda Jumapili, utaenda kanisani tena Jumapili kujifunza, unajidanganya. Unahitaji kutembea na Biblia yako kila siku, kuisoma na kuelewa. Unahitaji kwenda kila kuliko na fursa ya ibada kwenye kanisa lako, nenda ukajifunze. Usifikiri ya Jumapili yatakutosha kushinda vita vya wiki nzima. Unahitaji na la siku nyingine katikati ya wiki, kama fursa ipo, nenda jifunze. Mungu akushindie, kwa sababu una ujuzi mpya, una elimu mpya, una mpako, una upako wa kiwango kingine, na una mafunuo ya kiwango kingine. Na Mungu akupe neema katika siku ya leo.
Unaenda kwenye biashara, unaenda kwenye kazi, unaenda kwenye maeneo mbalimbali, naomba umwite Mungu akusaidie. Mwambie Mungu nisaidie kwa leo. Mwambie Mungu nipe wateja wapya kwa leo, nipe kibali kwa siku ya leo. Usitembee kwa kibali cha jana, kinaweza kisikusaidie. Maana maandiko yanasema ile ya jana ilioza, ile ya jana iliingiwa mabuu, ile ya jana ilitoa uvundo. Usitembee na upako unaotoa uvundo. Usitembee na mafunuo yanayotoa uvundo. Usitembee na neema inayotoa uvundo. Usitembee na kibali kinachotoa uvundo. Tembea na kibali kipya cha siku ya leo, neema ya siku ya leo, ufunuo wa siku ya leo, upako wa siku ya leo, sio ule wa jana, maana utatoa uvundo na hautamfaa mtu na watu watakukimbia. Mungu awe pamoja nawe katika siku ya leo kwa jina la Yesu. Baba yangu, asante kwa sababu umenijalia tena siku ya leo kusema neno la Mungu na watu wako. Na mimi nakushukuru kwa sababu kuna jambo jipya umelikusudia, na ninaomba usaidie kila mmoja wetu kudaka kitu ulichokiongea katika siku ya leo, ila kutana na upendeleo wa kibali cha kimungu upya na utendaji mpya wa kimungu, na yeye mwenye aingia katika upako na neema kubwa ya kimungu mpya kwa siku ya leo, maana umesema fadhili zako ni mpya kila siku asubuhi. Baba, nasema asante, nikushukuru kwa haya katika jina la Yesu, amen.